Na Mr. Speaker, mimi ni opposition leader ya bunge la wananchi Kenya nzima, na mimi ni one term. Vile nilitoka naye last year but one huko huko, hata kabla tuchague Ruto 2022. Sasa kitu gani itafanya ni support Ruto kama 2022 si kumsupport? Mimi nitaenda na Ruto mpaka kwa debe huko, aende nyumbani, aende Sugoi, atembelee watu wake huko pia. Ile ubaya yake nilikuwa naona 2022, sasa naona zaidi kuliko vile nilikuwa naona. Mr. Speaker, unasema about Linda Wananchi na Linda Ground. Mr. Speaker, inakuanga uchungu sana ukichukua mtu anaenda kufanya form 4 anakuja kurevise na mtoto anafanya KCPE class 8. Akina Gladys Wanga wale wanaenda kufanya KCPE, hiyo ni ya class 8. Babu Owino wanangoja exam ya kuingia university. Ndugu yangu, kama unataka kucompare Linda Wananchi na Linda Ground, haki ya Mungu hujui kitu unafanya, rudi kwa darasa. Namba moja, wacha tucompare watu. Utacompare Babu Owino na nani kwa Linda Ground?
Hakuna.
Bado sijagusa coach mwenyewe anatembea na katiba kwa kichwa yake. Alikupigania multi-party freedom. Leo huyo unaongea kama Orengo alipigania Oburu. Orengo alipigania Oburu, leo hii Oburu anaongea kwa podium anasema nataka power. Uoni vile hiyo ni blessing kubwa? Ndugu yangu, niseme for example, umezaliwa watu wangapi? Mabrothers wangapi? Ama pluses wako ni watu wangapi? Watatu. Lakini gap kati yako na ndugu yako anakufuata ni kama 4 years. Uko class 5, ndugu yako ako class 2, na ndugu yako anakuja mpaka anakupita. Ukifika secondary anakulipia school fee. Umeshaona kitu kama hiyo? Ukiangalia Oburu na Orengo, Orengo ni mtoto, lakini Orengo alikuja mpaka akashikwa akawekwa ndani na Moi, alipigania Oburu. Leo hiyo Oburu anaweza ongea kwa podium anasema Ruto, mimi na support two term. Bila Orengo kuwekwa ndani, Oburu angeongea, angeshikwa jana, angewekwa ndani because aunge. Mr. Speaker, kusema tu kweli, Gladys Wanga ameweka sisi kama Wajaluo tukakuwa watu cheap kuliko hata Wagiriama. Tumekuwa watu cheap kuliko hata Mijikenda. Tumekuwa watu cheap kuliko kabila hapa Kenya.
Wamasai.
Sijawahi ona Mkamba akibebwa na tingatinga anapelekwa kwa rally. Mr. Speaker, sijawahi ona Mluhya akibebwa na gari ya mchanga anapelekwa kwa mkutano ya siasa. Mr. Speaker, Gladys Wanga sahii anafaa wekwe ndani, alifanya tabu. Kitu nimeshangaa naye sana Mr. Speaker. Jana nimeona mahali natoka Kanga High School, nani ajui Kanga hapa? Niliona gari ya shule jana ilikuwa huku Kisumu. Kwani walikuwa na music festival pale, walikuwa wanafanya nini? Second to that, Mr. Speaker, nikaona mpaka gari ya nini Kanyawanga. Alafu to make it worse, watu wetu wajarudi nani Gladys Wanga, watu wa Jacaranda wajarudi, nywele sasa yuko ako wapi? Amekwama huko. Watu wa Jacaranda, Gladys Wanga, tuko na mlome, watu wetu wajarudi. Walikuwa naenda mkutano, ndugu yangu, the reason why, Mr. Speaker, nikimalizia, the reason why napenda Rigathi Gachagua kuliko to leaders most of them kutoka Lowland. Rigathi Gachagua anasemanga kusikiza uongo ni gumu. Ruto akienda Central kidogo tu second kama tatu. Akienda Central anapewa 5,000. Sasa hii sasa wanataka kukubagena hapa. Walipewa pesa ngapi? Mr. Speaker.
Nisaidie.